Odi wenyewe.
Tabasamu langu la uso
Kaka,
limeficha mengi
mbona uko hivyo?
moyoni, kusema ndo
Kaka, mimi sikuelewi. Umekuja na kuona tu yani uongei, ufanye chochote, umekaa tu kimya. Mimi nakuelewa vipi sasa hapo?
Chituntu amepata.
Kaka, umempoteza vipi Chituntu? Aliyakuwa mimi ndo nimefanya mipango wewe akuwa na Chituntu. Haya, wewe Chituntu kapotea vipi sasa?
Unaponiona mimi mdogo wangu, nimetoka kuonana na Chituntu muda si mrefu. Sasa wakati nilipoonana naye, ghafla si akashikwa na nini, akaanguka. Nikamkimbilia kumwangalia, nikakuta Chituntu amefariki mdogo wangu.
Binadamu wabaya, binadamu wanabadilika.
Chituntu, Chituntu,
Yaani kaka, sijaelewa. Unasema Chituntu amefanya nini?
Chituntu amefariki mdogo wangu, yaani Chituntu hatupo naye tena duniani. Chituntu amefariki, Chituntu, Chituntu.
Mungu. Sasa unavyoniambia kwamba Chituntu amefariki, yaani mimi nikajua unakuja hapa hapa unakuja kuniambia kwamba leo nimekutana na Chituntu. Chituntu labda ni mzima, unakuja kuniambia Chituntu amefariki. Mimi kaka nakuelewa vipi kwamba swala la Chituntu amefariki jamani? Mungu wangu.
Hiyo mdogo wangu inaumiza. Hiyo naomba ujikaze. Hapa nimekuja kutoa taarifa kwa sababu mwili wake nimeuacha hospitali. Naomba uniitie kaka yake tafadhali.
Sasa kama kaka Chituntu amefariki, mimi nitakuwaje kaka? Kaka Chituntu amefariki, mimi nitakuwa mgeni wa nani kaka?
Sikia basi. Sikiza mdogo wangu, nisikize.
Kaka hapana.
Kaka yako mimi nipo. Mdogo wangu jikaze. Hebu nitie kaka yake please. Fanya hivyo.
Kasquare.
Nyamaza mdogo wangu, najua inauma. Jikaze.
Kasquare. Kaka, ili swala sio la kujikaza kaka. Kaka Chituntu ndo ameenda kaka, mimi nitamuona wapi tena mimi Chituntu kaka?
Sawa sawa, nyamaza mdogo wangu, jikaze.
Vipi jamani, mbona asubuhi asubuhi makelele kwenye kasri za watu?
Samahani brother. Kuna taarifa mbaya sana nayo. Na najua nikikupa itakuumiza sana brother. Unaponiona mimi hapa nimetoka kuonana na Chituntu muda si mrefu. Ila kwa bahati mbaya akaanguka tu ghafla. Kumsogelea nikakuta Chituntu amefariki. Na hapa mwili wake upo hospitali. Ndio nimekuja kutoa taarifa brother.
Asanteni kwa taarifa. Alafu kingine, aliyekufa akafa. Kwa hiyo mwacheni akaanze maisha yake mapya.
Hivi una akili kweli? Au unachokiongea unamaanisha au unatania? Yule si mdogo wako? Mbona huna hata chembe ya huruma?
Kwa hiyo kama ndugu yangu unataka nikamfufue? Kama kafa akashakufa, mwache endelee na maisha yake. Haya ndugu yangu, mimi nifanyeje?
Sikia brother, hiki unachokifanya sio sahihi kabisa. Au Chituntu alikuwa sio mdogo wako wa damu? Mbona unamfanyia hivi? Yule ni binadamu mwenzako brother, unatakiwa uwe na chembe hata ya huruma. Sawa, umeamua hivyo, ila kumbuka hiki unachokifanya utakilipia na Mungu ndo anaona.
Sikia nikwambie binti. Tiketi yako kuishi hapa ilikuwa ni ule Chituntu. Amekufa na tiketi yako imeisha. Kwa hiyo ninavyoomba, rudi kwa kaka yako mkaendelee kuishi kwenye chumba chenu kimoja na muendelee na maisha yenu kama kawaida. Dakika hii sitaki nikuone hapa.
Sawa sawa, sina macho ya Mungu.
Mpaka dakika hii nakuongea na
Ndugu yangu, tuondoke.
Kaka, siwezi kulifumbia macho hili kaka. Nitapambana kadri niwezavyo mpaka nijue kwa nini Chitundu amefariki.
Kuhusu swala la hospitali sitaki mtu yoyote aende. Nasema hivyo nikiwa na akili zangu timamu. Nitafuatilia mwenyewe, si ndugu yangu. Sasa jikuteni vimbelembele, toeni miguu yenu nendeni. Kitakachowakuta sitaki lawama. Nasema hivyo namaanisha. Alafu kibaya zaidi bado watu wanahitajika. Kwa hiyo jichungeni sana vijana, sawa?
Sawa. Sisi tunaenda.
Binadamu wabaya, binadamu wanabadilika, binadamu wabaya, binadamu sio malaika. Yako ficha usiwe huru, kuamini ni Mungu tu. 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 Watakupa moyo ukikosa, ukipata watanuna. Ewe Mungu nibariki.
Mkuu, karibu nyumbani.
Kuwa makini sana.
Ah, mwanangu, umepona?
Ndio amepona, lakini katika zile nafsi tatu huyu naye yupo, anahitajika kama sadaka. Umenielewa hapo?
Nimekuelewa mkuu, nitaifanyia kazi.
Baba, kwani yule ni nani? Mbona umemuita mkuu?
Kumuita mkuu haina maana yoyote, ile ndio jina analotumia.
Alafu baba, kama nimesikia swala la sadaka, alafu kama nimepona, nimepona nini? Sijaelewa bado.
Mwanangu, kwani ushakula? Naona hujakula bado. Twende tukale kwanza.
Hayo yote ulioniambia ndugu yangu Romi, nikupe pole kwanza ndugu yangu, sawa? Lakini pia wewe ni shetani yupo kazini anakujaribu ndugu yangu. Kwa hiyo usije katika tamaa, ukakata tamaa kabisa. Amini kwamba Mungu yupo, Mungu ndo kila kitu. Sawa?
Sawa sawa ndugu yangu Kaponi, ulichosema kipo sahihi sana. Na kitu kingine, wewe ni mshauri wangu na ndo mtu wangu wa karibu. Kwa hiyo ninapopata na jambo lolote lazima nikujulishe. Lazima nikujulishe ili uweze kunishauri au kufanya namna yoyote ili kuweza kuweka jambo hili kuwa sawa. Kwa hiyo nikaona nikwambie pia ili kama kutokea kitu kingine chochote usishangae. Sawa?
Sasa hamna shida. Kingine nachotaka kukwambia,
Samahani, nisikia simu kama inaita, ngoja basi nikachukue.
Ah, basi.
Usiniache.
Mzima? Vipi mwanangu?
Niambie mzee.
Ah, kama kawa.
Naona ile ile.
Ubabe.
Wapi tena?
Ah, mwanangu unavyoona hapa mguu kwa natoka hapa nakuja kwako.
Hivyo eh?
Ah, wewe acha tu mwanangu, nina jambo hilo limenikaa hapa linanitatiza.
Lakini mbona naona kwanza unanichangamkia kiasi hicho vipi?
Kaka bwana, kuna sehemu nimekwama. Kila nikikaa nikitafakari, nikiskoti mwanangu mambo hayakai.
Ehe.
Ah, bwana leo shemeji yako yuko njiani anakuja.
Wewe.
Yuko njiani anakuja alafu mfukoni mimi sina hata 100 mwanangu. Huwezi amini.
Ah?
Sasa najiuliza atakula nini, atakunywa nini? Kwa mwanangu leo mimi naomba uniskoti mwanaume mwenzio kama una mkundu hata mmoja nifuatilie.
Kuhusu hilo ondoa shaka rafiki yangu.
Ah?
Ondoa shaka kabisa, tunahakikisha shemeji anakula, anashiba, anasaza. Sawa? Ila cha kunishangaza kitu kimoja. Wewe demu umepataje pataje?
Yaani ina maana umesoma kwa nani handsome boy?
Ah, au sio?
Ah. Mchumba kaelewa mwenyewe, mimi nifanyaje?
Basi haina shida mwanangu, jua hilo haina shida kabisa. Hapa ila umepata rafiki yangu. Shemeji tu lazima enjoy. Shemeji lazima enjoy. Bora ni enjoy. Kwa.
Na acha basi.
Hii hapa shika hii hapa hii. Nyingine hii hapa hii.
Ah ah.
Hii hapa hii.
Awe.
Hii hapa hii. Oya uhakika.
Zote hizi. Da! Mwanangu wewe, mwanangu wa faida. Yaani mimi sikupingi mwanangu.
Sawa sawa.
Hizi hapa hizi.
Sawa sawa, ondoa shaka jua hilo. Mimi nipo kwa ajili yako. Wewe mwanangu bwana. Umenifundisha vingi bwana. Kwa hiyo sasa mimi naelekea juu.
Baridi mwanangu haina shida ila umetisha sana.
Baadaye nitapitia.
Haina noma mwanangu.
Punguza uzito, punguza uzito mwanangu, punguza uzito, si unajua tena. Wewe mambo yako wewe.
Nakubali. Ah.
Sawa, mtoto mdogo mchawi.
Si dunia duara, ila yangu ya pembe mbili.
Kaka, tayari tushamzika Chituntu, lakini kifo chake bado mimi kinanitia mashaka na wasiwasi sana. Yaani moyo wangu bado haujakubali,
Sio wewe mdogo wangu, hata mimi nahisi hilo hilo, maana mpaka nafikiria alikuja kuniaga tu au vipi? Maana nikaja ghafla na hapo hapo kupotea, inaniumiza sana mdogo wangu.
bado niko njia panda na bado nina mashaka sana, na siwezi kulifumbia hili swala macho kaka. Lazima nataka kujua tu kwa nini Chituntu aje tu ghafla na yaani ghafla tu Chituntu anakuja na kufa. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Alafu kibaya zaidi, kakake ndo hajali kabisa, yaani hata wasiwasi hana. Yaani inazidi kuniumiza kaka kiukweli.
Sawa mdogo wangu, ila kipi kinachokufanya ufuatilie sana hili swala?
Kaka, lazima mimi nifuatilie kuhusu swala la Chituntu. Lazima mimi nijue Chituntu kafa kafa vipi. Yaani nataka nijue ni Chituntu yani kafa kafa vipi yani. Unajua ni kitu ambacho hakiniingia akilini kaka. Yaani kila ninapokaa najiuliza, lakini nakosa majibu kakaangu. Ni kweli naumia.
Sawa mdogo wangu, hata mimi nakuunga mkono, maana mimi mwenyewe inaniumiza kichwa na nafikiria hiki kitu sio cha kawaida kabisa, yani lazima kuna jambo limefanyika. Kwa hiyo kwenye hilo jambo lazima mimi nikuunge mkono. Sasa hapo tunalianzaje mdogo wangu, au tunalifanyaje hili jambo?
Dunia duara, ila yangu ya pembe mbili. Maana
Unajua sisi tumesikia tu kelele. Tumekuja ndani tumekuta umeanguka pale. Tumekupepea umeamka. Tuambie mwenzetu una shida gani? Ni kitu gani ambacho kimekukuta hutaki kusema? Sasa ukikaa kimya sisi tunajua tatizo ni nini. Wewe ungeniambia kama tatizo ni 1 2 3 au kama ni ghafla tu, pia sema tujue.
Nimekuona wewe.
ndiyo furaha yao.
Nimeona kama ulivyoona wewe.
Ina maana mwanao nimekufa. Sio?
Ndio, naogopa. Usije ukafa kweli Romi. Naogopa sana. Naogopa usije ukafa.
Usiogope, sawa?
Naogopa. Naogopa kweli, naogopa mimi. Naogopa usije ukafa Romi.
Majani, ipenzi lako moyoni ametapakaa. Majani, ipenzi lako moyoni ametapakaa. Siri za moyo wangu unanifichia, eti deamelove unanidekeza. Ninaponuna moyo unaniliwaza. Usingizi mtamu nikiwa na wewe, umenifuta damu machozi, asante we. I love you.
Vipi, mbona washangaa? Wa vipi mwanangu, ndo usharudi?
Baby, mimi naomba nikuache tu na rafiki yako naondoka.
Subiri nikusindikize.
Hamna, yani wewe baki tu na rafiki yako baadaye baby, bye.
Oa. Ni aje mwanangu? Wewe mbona umevimba utakuja upasuke mjomba? Kwanza mwanangu, samahani kwa kilichotokea. Maana licha ya yote huku kuniambia na kunionyesha ni nani, ulikuwa unaniambia tu nataka niingie kwenye uchawi sababu mapenzi. Lakini ukunionyesha huyo mwanamke alikuwa ni nani na ukuniambia hata jina.
Wewe umefanya makusudi. Wewe umefanya makusudi kwa kunikomoa mimi, si ndio? Wewe si mchawi. Kwa nini umeshindwa kumjua demu wangu kichawi chawi? Kwa sababu wachawi wanajua vya mbele. Ulibidi kama wewe mchawi umjue demu wangu kichawi chawi, sawa? Kutokana umeamua kujifanyia makusudi, tutaonyeshana.
Sasa kaka, nimwangalie kiuchawi, nimtathmini kiuchawi. Kwa hiyo unachotaka wewe ajue kama mimi ni mchawi, si ndio?
Kinachouma zaidi, pesa yangu, demu wangu. Hapana. Hapana. Kwa hiyo ninavyomfanyia mimi na wewe unamfanya vile vile, si ndio? Wewe unajua fika kabisa nimeingia kwenye chama cha kichawi kwa sababu ya mapenzi, kwa sababu nampenda yule. Yule unayempenda wewe ndo unanishonea, si ndio? Sasa mimi nitakushona wewe walai, nakwambia mimi sikuachi hivi hivi.
Hapo swali linakuja kwamba nilikuwa sijui. Sawa. Hili ni jambo la kuwekana chini na kuongea tukamaliza.
Ili bifu kati yangu mimi na wewe. Nimeanza, yani uchawi unaojifunza kwa ajili yako wewe. Nitakushona, nitakuonyesha.
Jomba sikiliza.
Sitaki, niacha na mimi.
Wewe kaka, nirudishie kwanza uchawi wangu. Hii! Eti anihamisha mimi makaribu na akili kweli wewe?
Sil dunia duara, ila yangu ya pembe mbili. Maana roho za binadamu wengi wao makafiri.